Elsewhere, two bodies have been found dumped at Malava Forest, Kakamega. According to Patrick Bukhalanyi, a Malava resident who discovered the body on his way to work, and the police, the bodies have had strangulation marks. Residents are now calling upon the security apparatus to take measures that will curb the rising tide of insecurity in the area. Preliminary investigations confirmed that the murder of the two occurred elsewhere and the bodies were only dumped in the forest. Neither of the two had any identification documents. Residents say that such incidents have become common. However, in a quick rejoinder, County Police Commander Manegene Warui said this is the first time they're receiving such a report.
Watu ni kama wao watu mahali wakatupwa hapo. Walinyongwa.
Tumeshtushwa na mauaji ya hao watu. Sasa tukiwaangalia hatuwezi hata kuwatambua, lakini inakaa hao watu waliuawa mbali na wakakuja wakatupwa pale. Na kuna visa vingi ambavyo watu wameuawa huku, kuna ujambazi sana, lakini labda tunaweza fikiria maybe walikuwa watu labda walikuwa wanaenda kazini ama walikuwa wanatoka kazini huko Hospitali Sugar.
Usalama wetu hapa uko chini. Maafisa wenye wako hapa at least wazingatie usalama.